Kwema tu, sijui wewe.
Ah, Mungu anasaidia bwana. Karibu. Karibu bwana. Ona hii sura ngeni kabisa, sijawahi kuiona huku mtaani. Au ni mwenyeji?
Mimi hapana, mimi sikai huku, ila sema tu nilikuwa napita hapa, naona hili eneo nimelipenda, nikasema ngoja nishuke niliangalie kidogo.
Hili.
Liko vizuri, halina tatizo lolote, liko safi, liko level
Of course, ili eneo bwana jinsi lilivyokaa, yani limekaa maridadi. Yaani kiasi kwamba hapa jambo lolote linaweza likafanyika.
kweli, alafu liko karibu na barabara, ndio maana nimelipenda zaidi.
Basi karibu bwana. Hapa ndo mtaani, umeona bwana, na mambo ya mtaani wanasovu wenyeji. Sijui unanielewa?
Ni kweli.
Ehe. Kwa hiyo hapa sio mbaya kama umekutana na mimi mwenyeji, mwenyeji kabisa. Kwa hiyo jambo lolote unaweza ukanifikishia mimi nikajua na kusaidia vipi, ili mradi mambo yaende sawa. Mimi nipo muda sana hapa mtaani.
Unamjua mwenye hili eneo?
Mwenye ile eneo.
Mm.
Ya.
Na hii nyumba ni inahusika na hili eneo eh? Hii.
Yaani unavyoona mwenye hii hapa ndo mwenye hii.
Eh.
Muona bwana?
Eh.
Ehe. Kiasi kwamba yeye hapa hii yenyewe alikuwa anavunja hii. Hii hii.
Ah, kwa hiyo mpaka kule kote ni kwake kule.
Kote kwake kule.
Aisee, ana eneo kubwa afu zuri, eneo la biashara kabisa.
Au ulikuwa unalitaka hili?
Ah, kama ni unajua hili eneo liko barabarani. Na mtu yoyote ambaye anapenda uwekezaji lazima alipende eneo kama hili. Ndio maana nilivyoliangalia tu nikaona bora nishuke nije kulikagua zaidi kwa sababu liko sehemu nzuri na kama mwenyewe yuko tayari inawezekana tukafanya mazungumzo. Ndio maana
Ya mambo ya Ankara. Sasa hapa kwa sababu tukisema tuongee mimi na wewe tunaweza tusifikie tamati. Umeona bwana? Hapa cha msingi bora nikamuite mwenyewe kabisa, yani mwenye mali aje hapa uzungumze naye. Kwa kitu chochote unachotaka kumuelekeza yeye pale mtafikia tamati nzuri, kwa sababu yeye ndo mwenye eneo hili.
sawa.
Umesoma hapo.
Hivyo hivyo itakuwa vizuri kama unamjua mwenyewe basi umuite, inawezekana akawa analiuza labda ndio maana hajajenga muda wote huu. Eh.
Sasa hapa au wewe ungenisubiria?
Mimi nakusubiria kwa sababu gari nimeweka sehemu mbaya pale, kwa hiyo muda wote unaweza kukuta mtu akapiga ona akataka lisogezwe pembeni, basi nikasogeza. Eh.
Gari kabisa.
Eh.
Sawa basi ungetulia hapo sehemu, mimi ngoja nikamuite.
Sawa. Sawa, mimi naendelea kukagua kagua hapa.
Yaani chapu tu, chapu.
Sawa.
Mwenyewe kabisa mwenye mali hapa ndio naenda kumchukua.
Sawa.
Wewe angalia angalia hapo.
Sawa.
Oa wewe. Mzee. Oa kaka. Nanga. Ah bwana, usingizi gani nanga? Wewe. Ah. Nanga acha masiala bwana. Nanga. Nanga. Ah. Wewe bana, ah. Unakuwa hivyo ndugu yangu wewe.
Niko nakusikia.
Wewe jana umeelewa eh?
Hamna, nilikuwa nakusikia hapa, nilikuwa nakupotezea tu.
Ah. Sasa sikiliza ndugu yangu, huu sio muda wa kulala bwana. Huu muda wa kutafuta hela.
Eh.
Ah, sasa mbona hujanisikiliza? Nanga, hebu nisikilize basi. Ah. Sikia bwana, mimi hapa katika pita pita zangu nimekutana na ng'ombe. Kabisa kwa macho yangu nikimwangalia yule, unanisikiliza bwana Nanga, mbona unakuwa hivyo?
Wewe mimi nakusikiliza macho masikio.
Ah, nataka kabisa uitikie ile nijue kabisa kama tupo pamoja.
Aya.
Nimepita pale mitaa fulani hivi ya kutokea kule juu kulipochangamka madukani. Pale kwenye chocho pale kwenye kile kiwanja.
Pale kwenye miazara.
Kwenye kile kiwanja Kipolodi. Si ndo nimekutana na ng'ombe pale?
Kafa.
Yaani mchizi fulani hivi anaonekana mambo hayajui vizuri.
Ah, mshamba. Eh.
Sasa nilivyomuona pale yule dalili zake ni mshefu. Yaani anaonekana kabisa hela anayo. Umeona bwana, sijui katokea wapi huko. Yaani yule ni ana hela kweli kweli.
Kwa hiyo
Kwa sababu jinsi alivyo, yani pale kile kiwanja anakikagua kama anataka kununua.
sasa ungeongea naye ujue dhamira yake ipi.
Ah, ndo hivyo sasa mimi nikapiga hesabu zangu nikaona wewe ndo kidogo mtaalamu wa maneno, lugha. Wewe unajua kucheza.
Wewe umeongea naye sasa, mwenzio kama alikuwa anaangalia labda hapa anataka ana academic yake anataka aje kufanya shughuli.
Academy wapi bwana wewe yule?
Umeongea naye anataka kiwanja?
Anataka kiwanja. Mwana nikamwambia bwana, muona nilivyojiongea.
Hajaulizia gofu lile.
Lile gofu kaulizia, nikamwambia mwenye nyumba huyu mmoja. Mwana nilivyojiongea.
Sawa. Lete fulana. Chukule fulana yangu kwenye kamba.
Eh?
Chukule fulana yangu kwenye kamba. Chapu.
Mimi sinamjua yule.
Chukule fulana. Usimwambie mtu yoyote. Wewe chukua fulana nyeusi.
Kwa mimi nilimwambia naenda kumchukua mwenyewe hapa. Uje uongee naye.
Twende, twende. Bei hujaongea naye bei.
Bei sijaongea naye.
Twende.
Wewe mtaalamu sasa huku bwana.
Umetokea huku?
Ndio. Bwana pole sana.
Safi za mida.
Ah. Umesubiri kweli kweli.
Ah, kawaida.
Eh. Basi mimi kama nilivyokuambia, sababu nilivyoona hapa unaangalia nikaona sio kweli, unaweza ukaja ukapigwa hapa watu wakajua huu vipi tena na mgeni. Ngoja nikuitie mwenyewe, huu ndo mwenye ile
Lakini jinsi nilivyoangalia haikuwa na madhara kwa sababu nilikuwa tunaangalia kistaarabu na nimesimama hapa.
Eh. Umeangalia hadi kule? Mwisho.
Ah, kule sikuenda.
Fika mwisho kule. Hadi kwenye mpera, yani kule kwenye mpera ndo kwa mtu mwingine.
Yaani hadi kule.
Kuanzia pale kwenye ile bomba hadi kule kwenye mpera. Kule ndo kwa mtu mwingine.
kwenye mpera.
Ila kama utataka nusu kuanzia hapa na hapa kwenye muina.
See. Mpaka
Hivi ni viwili tofauti. Hapa plani nilikuwa nataka nitengeneze gorofa hapa. Ila mambo hajakaa vizuri, mambo yameingiliana, lakini kwa najenga gorofa hapa.
mambo yakawa yameingiliana.
Nilikuwa nataka nitengeneze high view.
Unaona hata ile haijaisha.
Ile pale uchumi, muda mwingine mambo yanayumba, unakuwa
Ile
Kweli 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 kweli.
una hivi na nini.
Sasa hapa kama hiki kimoja, hiki kimoja peke yake.
Sawa. Kwa hiyo sasa
Hiki mimi kwa nauza milioni 40 hapa peke yake, na hiyo ni bei ya haraka.
Mpaka pale pale mwisho hapo.
Milioni 40. Kama utataka kote hapa 90.
Yeah. I see. Lakini nani vielelezo kila kitu vipi?
Kipo vyote vyote. Wewe tu vyote vipo, vyote. Uwezi ukaishi mjini hapa ukakosa vielelezo.
Ni kweli kwa sababu unajua saa hizi huyu
Mimi kitu ambacho hapa sina hati. Hati sina. Hati si unajua prosesi zake kufuatilia, mimi mzito, ila ile karatasi ya kuonyesha mmiliki hapa ni nani, hiyo nayo.
mmiliki yani hiyo ni kitu kikubwa kwa sababu vitu vya hati hivyo unaweza ukamtafuta.
Hiyo nayo hiyo. Namba ya kiwanja nayo.
Hiyo vitu vya msingi.
Sasa sijajua malipo, umependa hiki au vyote viwili.
Mimi nilikuwa nahitaji koti hapa.
90. Hivi nimesema 90, 95. 90. 90 kote hapa milioni 90.
Lakini mazungumzo yapo.
Yapo, yapo, yapo. Yapo, mazungumzo yapo.
Unajua hapa nilikuwa napahitaji kote kwa sababu mimi nilikuwa nataka nifanye biashara.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kama biashara, na mimi biashara zangu ni bar.
Hapa panatoa, panatoa.
Na nimependa kwa sababu si barabarani.
Hapa panatoa. Ndio.
parking hapa inakuwepo, kunakuwa na vitu kibao.
We. Na wanywaji wapo.
Kabisa.
Sasa sijajua malipo tunaweza tukafanyia wapi? Maana vitu vingine changamka jua hili.
Kuhusiana na malipo, hiyo sio tatizo.
Ndio.
Kikubwa wewe kama ni mmiliki halali wa ile eneo, basi mimi nimeshukuru.
Ndio. Tungetafuta sehemu ya kuongelea. Unajua kusimama hapa mambo yanaweza kawa.
Twende au nasi ana gari, wewe twende
Tungeenda kuongelea hata benki.
benki.
Mambo ya miazala hayo.
Tukajua kabisa shughuli.
Mambo ya miazala. Sijui ya Kikristo, sijui ya Kiislamu, maana tunakulaga. Unaweza kaa graduation ya watoto. Hapo ukitaka kufanya shughuli ya graduation ya watoto.
Unafanya?
Tungetangulia, umesikia?
Tungetangulia bei.
Tungetangulia tu kusudi tukamalize hilo.
Nyinyi watu wa madrasa au watu
Yaani samani ndugu yangu, sijakuelewa.
Kevi. Baadaye. Baadaye. Unasikia?
Madrasa.
Baadaye.
Tutaongea naye.
Ah, subiri kwanza, subiri nisikilize. Madrasa ni nini?
Kevi.
hapa si kuna watu wanakujaga hapa.
Baadaye Kevi. Sikia, baadaye sisi hapa tukija tutaongea
We
Ngoja.
vizuri baadaye.
nyinyi mnataka kuninyima, nyinyi mnataka kuninyima.
Au na hela sigara, mwachie tu hela sigara.
Subiri kwanza, nyinyi mnataka kuninyima hapa kila siku muadhara hapa watu wanakula ubwabwa. Wale Wakristo wakifanyaga hapa tunakula ubwabwa. Graduation za watoto.
Baadaye tunaenda hivi tunarudi baadaye Kevi baadaye.
Umesikia? Ngoja kwanza, samani kaka. Samani kidogo, samani.
Kwa baadaye ndo ana
Kaelewa sasa. Baadaye sasa sio? Baadaye.
Wewe unakaa hapa mtaani?
Twende hivi.
Mimi nakaa hapa mtaani, umeona kama uwanja huu serikali za mitaa ameruhusu.
Eh.
Yoyote aliyokuwa na jambo lake, yoyote aliyokuwa na jambo,
Mm. Ah, ngoja tumsikize.
Kevo.
yoyote aliyokuwa na jambo lake hapa anafanya. Ndio maana nilivyoona nyinyi.
Utomuelewa huyo, utomuelewa ndugu yetu huyo wa
Kwani nani?
Ah, ngoja, yani serikali ya mitaa uwanja unahusika nao vipi?
mtaani hapa hapa, mtu ananili.
Uwanja ameutoa kwa ajili ya wananchi. Yaani huu upo free space. Hauna mmiliki zaidi ya serikali. Ehe. Kwa hapa akitaka kufanya matamasha Waislamu wanakujaga hapa, Wakristo wanakujaga hapa, watoto gradu, yani yoyote hata sisi majirani tukiamua kufanya shughuli hapa tunafanya.
Yaani kwamba serikali imetoa hapa kama open space, watoto wanaweza wakacheza. Ah, yani kama parking ya mtaa, sehemu.
Ehe, ndio maana nilipokuona nimefurahi. Mimi nakulaga sana wali hapa.
Sana sana hapa.
Eh.
Hapa tunakulaga sana.
Kwani nyie wali vipi?
Sasa umesikia?
Wali si ndio hapo nakuja.
Umesikia?
Ndio tunamsikiliza baba.
Huyu alisema ndo mwenye hili eneo.
Nani?
Nani?
Wajinga alivyoheshimia.
Nani mwenye ni wake?
Mhm.
Hamna mwenye ni wake. Huyu blaza
Huyu alisema mwenye hili eneo lake.
nani?
Nani?
Si wewe?
Ah, mimi nimeongea kama raia. Eti.
Wewe.
Kama raia, hii ni opening space, mali ya raia yoyote yule. Ukiwa una jambo lako unakuja unafanya. Labda tumuulize huyo. Eti.
We Jay.
Anyie mngezungumza tu.
We Jay, Jay njoo.
Wewe ngoja.
Huo wizi njoo.
Hao walisema wanauza hapa milioni 95.
Nani? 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 Nani?
Anataka kufungwa.
Kaka, unataka kuona mimi sina akili?
Nani? Nani?
Blaza, umesikia?
Wewe ulikuwa tunazungumza nini pale?
Kuhusu
Kuhusu kuuza hapa.
Umesikia?
nani anauza?
Huyu mwizi.
Kuna mtu katoa hati hapa? Kuna mtu
Nani?
Nani mwizi?
ana hati hapa?
Blaza, wewe
Nani?
Nani mwizi?
kaa kimya, mnataka kumwibia mtu wakati uwanja
Nani anataka kuiba? Ukiwa unataka kushirikisha wizi
Ngoja.
huyu anakaa nyuma hapo, nyumba yake ipo nyuma hapo.
unatakiwa
Sawa, huyu hapo.
nani? Mimi ndio.
Ana uongozi wote kwenye hichi kiwanja, sio kiwanja chake.
Ah, kiwanja kinanihusu mimi raia. Na mimi nimesimama hapa kama raia.
Huyu bodaboda tu mmoja mpumbavu huyu.
Sasa mimi nimefanya nini?
Mnataka kumwibia mtu?
Mimi nimefanya nini?
Nani anaibiwa? Nani anaibiwa? Nani anaibiwa?
Sasa nataka nifanye kitu kimoja. Sawa eh?
Milioni 90.
Ndugu yangu, sina uwezo wa kufanya chochote hapa kwa sababu sijakuja na vijana.
Naam.
Lakini nataka unielekeze anapokaa huyu na anapokaa huyu kwa
Mimi
Mimi ndio
sababu unawajua.
nakupeleka.
sky huku. Mimi ndio sky huku. Mimi nakaa wapi? Mimi nakaa wapi?
Wewe
Mimi nakaa wapi?
Kwangu napajua na
Unapajua anapokaa
pale.
nimehama, mimi nimehama.
wewe.
Nani
Sky huko.
Mimi nimehama.
sasa nimuelewe nani sasa?
Sky huko.
Mimi nimehama.
Hawa wanaonekana wababaifu.
Njoo tuongee sasa.
Na wewe ulikuwa unapita njia Kevi, wewe si ulikuwa unapita njia, sasa upite.
Nani alikuwa anapita njia? Mimi nilikuwa napita huu uwanja na ujua kwa shughuli. Nilipokuja kumuona huyu na nyie ndugu zangu, mimi najua
Mshike huko. Mshike huko.
Wewe ungepita.
hii shughuli. Sasa umesikia?